Wa maisha. Walijipanga kumvuruga Musa, walijipanga kumharibia kazi, walijipanga kumweka chini, walijipanga wamwangamize, walijipanga wamalize. Lakini Bwana ulikuwa pamoja na Musa, ulimuwezesha, ukamuwezesha Bwana. Hata leo Bwana tuwezeshe, hata leo Bwana tuwezeshe. Yawezekana kina Kora, zile roho za kina Kora, yawezekana ziko ndani ya watu ambao wengine tunafanya nao kazi, wengine tunaishi nao, wengine tunazunguka nao, ila hatujawaelewa, ila hatujawatambua. Tuonyeshe Jehova Jire, tuonyeshe Bwana, tufunulie Jehova, tufunulie Jehova. Sisi ni watoto wako, sisi ni watumishi wako, sisi ni watoto wako, sisi ni watumishi wako. Tufunulie Bwana ili tuweze kuona, tufunulie Bwana ili tuweze kuona, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunahitaji msaada wako, tunahitaji kusaidiwa na wewe, tunahitaji kusaidiwa na wewe, tunahitaji kusaidiwa na wewe. Haya ni maombi yetu jioni ya leo, ni maombi yetu jioni ya leo. Tusaidiwe na wewe Bwana, tusaidie na wewe Bwana, tusaidiwe na wewe Bwana. Peke yetu hatuwezi, hatuwezi kuwaona, hatuwezi kuwaona. Oh Jehova Jire, njia zako hazichunguziki, njia zako hazichunguziki. Wewe unaweza ukatenda ili tuweze kuona, wewe unaweza ukafanya ili tuweze kuona. Wakati ule wa Mordekai alitangazwa kuuawa, yeye pamoja na jamaa zake, alikuwepo mtu mmoja aliyeitwa Hamani. Alisimama ili kumwangamiza Mordekai, alisimama ili kumpoteza Mordekai. Lakini maandiko yananiambia ya kwamba Hamani pamoja na kujipanga kwake, Hamani pamoja na mipango yake mizuri, oh, haikuwezekana, haikuwezekana e Bwana, haikuwezekana e Bwana. Ulisimama pamoja naye, ulisimama pamoja na Mordekai, akashinda ile vita, ile vita ya kuuawa, akawa ameishinda. Oh Bwana wa majeshi, tunahitaji msaada wako, tunahitaji kusaidiwa na wewe. Liwezeshe kanisa lako, liwezeshe kanisa lako, liweze kuona e Bwana, liweze kuona e Bwana. Wengine wanakuja kanisani lakini kumbe ni mawakala wametumwa kuvuruga kanisa. Wengine wanaingia kanisani ili kulivuruga kanisa. Tuonyeshe Jehova Jire, tuonyeshe Jehova Jire, tuonyeshe Jehova Jire. Wale wote ambao wamejipanga kuvuruga kanisa, kuivuruga hii kazi yako ulioisimamisha kwa damu yako, kuivuruga hii kazi yako, tuonyeshe Jehova majeshi, tuonyeshe Jehova majeshi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mawakala wote ambao adui amewatuma ili waje watuvuruge, waje watugombanishe, waje watuondoe umoja wetu, hawa mawakala wapiga, ninawatawanyisha jioni ya leo, ninawatawanyisha jioni ya leo, ninawatawanyisha jioni ya leo. Mawakala ambao wametumwa ili kuvuruga ndoa zetu, ili kuvuruga uzao wetu, ili kuvuruga watoto wetu, katika jina la Yesu, hao mawakala nawapiga jioni ya leo, nawapiga jioni ya leo, nawapiga jioni ya leo. Toweka kwenye familia zetu, toweka kwenye familia zetu, toweka kwenye familia zetu, toweka kwenye ndoa zetu, toweka kwenye ndoa zetu, toweka kwa watoto wetu. Kila mawakala waliotumwa, kila mawakala waliotumwa katika jina la Yesu, ili kuweza kuvuruga, ili kuleta huzuni, ili kuleta ugomvi, hilo katika jina la Yesu, hao mawakala ninawafutilia mbali, ninawafutilia mbali, ninawafutilia mbali katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninawafutilia mbali, ninawafutilia mbali katika jina la Yesu, ninawafutilia mbali kila aina ya vikao wanavyovikaa ili kutuvuruga.
Katika jina la Yesu, mawakala wote waliotumwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, tunakemea hizo roho zote za kuzimu, hizo roho zote za kipepo katika jina la Yesu Kristo. Mawakala wote wa kuzimu, mawakala wote wa shetani wanaosimama katika maisha yetu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Eba sheketa rebo shandere baseketa rebo shere baseka rebo shetere basika rebo shandere baseka rebo shekandere baseka.
E Bwana, achilia neema yako. E Bwana, achilia uwepo wako. E Bwana, achilia nguvu zako. E Bwana, achilia uweza wako. E Bwana, Kibali chako katika maisha yetu we Bwana, tuweze kuwatambua hao wote wanaosimama kinyume na kazi yako katika jina la Yesu. Bwana, achilia neema yako Yesu, achilia neema yako, jidhihirishe Bwana katika maisha yetu. Mawakala wote wanaotumwa e Bwana kwa ajili ya kuharibu kazi yako katika jina la Yesu Kristo, tunakataa kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunakataa kwa jina la Yesu Kristo, tunakataa kwa jina la Yesu Kristo kila roho zilizotumwa kinyume na maisha yetu katika jina la Yesu. Kila roho za kuzimu ambazo zimetumwa kinyume na maisha yetu ya kiroho kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, achilia neema yako Yesu katika maisha yetu, ukatusaidie Bwana, ukatusaidie Yesu, ukatuwezeshe Bwana, ukatutie nguvu e Bwana kuweza kushinda Jehova hiyo vita ambayo adui anaisimamisha katika maisha yetu. Ukatupe ushindi Bwana wa majeshi, ukatupe ushindi Bwana majeshi, tuweze kushinda e Bwana katika jina la Yesu Kristo. Maneno yote yanayotumwa kuweza kuangusha huduma zetu e Bwana, tunakataa kwa jina la Yesu. Ushawishi wote wa adui ambao unasimama e Bwana kuvuruga maisha yetu ya kiroho kwa jina la Yesu Kristo, tunakataa kwa jina la Yesu. Baba, tusaidie Bwana, tusaidie Jehova, tusaidie mfalme amani. Tusikubali kwa urahisi vile vishawishi vya adui vinavyoleta katika maisha yetu kuvuruga huduma zetu katika jina la Yesu Kristo. Mungu tusaidie Bwana, tuwezeshe kwa neema yako, tuwezeshe kwa mkono wako, tuwezeshe kwa nguvu zako, tuwezeshe kwa uweza wako. Ukatusaidie Bwana, ukatusaidie mfalme amani, ukatutie nguvu Yesu. Wewe ni mwaminifu sana, unastahili Jehova, unaweza kutusaidia Bwana, unaweza kututia nguvu, unaweza kutuwezesha Bwana, unaweza kututia hatua moja zaidi kwa ajili ya utukufu wako, ili kuweza kushinda, ili kuweza kuzishinda hizo nguvu za adui, hizo nguvu za kuzimu, hizo nguvu za kipepo, hizo nguvu za shetani zinazokuja kwetu kama vile kwa urafiki, lakini kuna roho chafu ziko ndani yake. Katika jina la Yesu Kristo tunazikataa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana.
Tunaenda hitaji letu la pili. Tunaombea idara ya sifa na kuabudu. Idara ya sifa na kuabudu. Twende mbele za Bwana. Mungu ametupa waimbaji, ametupa wapigaji wa vyombo. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana awasaidie. Moja kati ya vitu ambavyo adui anavitafuta ni idara ya sifa na kuabudu. Idara ya sifa na kuabudu. Kwa nini? Kwa sababu wanasimama madhabahuni pa Bwana, wanasimama mbele za Bwana. Kwa hiyo adui anachokifanya ni kuvuruga kabisa kabisa. Ndio maana unakuta kwamba baadhi yao wanajikuta wanaingia kwenye mambo machafu kabisa, mambo mabaya kabisa. Wengi wao unakuta wanaota viburi, wakishajua wanajua kuimba tu, unakuta wanaanza hivyo. Wengi wao unakuta wengine wakati wa ibada wanamaliza tu kusifu, wanamaliza kupiga chombo cha muziki, anaenda kukaa nje, hata kina kusikiza neno la Mungu wala kusikiza kinachoendelea. Kwa twende mbele za Bwana, tumwambie Bwana, wasaidie wana praise wetu, wasaidie. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa neema yako, asante kwa mkono wako. Baba, tazama, umetupa watu wa kuhudumu katika madhabahu yako. Hata kabla madhabahu haijawekwa, ulijua kwamba hao watu watahudumu katika madhabahu hii. Ulijua kwamba tutasaidiana nao katika kuifanya kazi ya madhabahu yako. Baba, tazama, umewapa sauti nzuri, umewapa uwezo wa kuimba. Wengine hawajapewa uwezo wa kuimba, lakini wao umewapa uwezo wa kuimba, e Bwana. Umewapa uwezo wa kutuongoza. Wanasimama mbele zetu, e Bwana, ili kutuongoza, kukupa wewe heshima na sifa. Mungu, nawaweka mikononi mwako. Ninaomba Bwana ukawatunze. Ninaomba Bwana ukawawezeshe. Roho ya unyenyekevu ikazidi ndani ya maisha yao. Roho ya unyenyekevu ikazidi ndani ya maisha yao. Wasije wakajiinua Yesu. Wasije wakajiinua Yesu. Asije akajiona kwamba yeye ni bora kuliko wengine. Asije akajiona kwamba yeye anajua kuimba kuliko wengine. Mungu, wape kunyenyekea. Unasema unawainua wanaonyenyekea. Unawainua wanaonyenyekea. Unawainua wanaonyenyekea. Unawainua wanaonyenyekea. Ninapanda roho ya unyenyekevu. Ninapanda roho ya unyenyekevu.
Unyenyekevu. Ninapanda roho ya unyenyekevu, ninapanda roho ya unyenyekevu ndani ya maisha yao, e Bwana, wakutumikie wewe peke yao. Shetani asiwatumie, shetani asiwatumie, roho mbaya isiwaingie, roho chafu isiwaingie, ili waweze kuivuruga madhabahu yako. Baba wawezeshe, Baba wasaidie, wasaidie Jehova Jire, wao usiku na mchana Bwana, wape neema ya utakatifu, wape neema ya utakatifu, wasije wakajichafua, wasije wakajichafua, wape neema ya utakatifu Bwana, wawezeshe Jehova Jire. Wanasimama kwenye madhabahu yako, wanasimama mbele ya madhabahu yako Bwana, wape roho ya mtakatifu, wape nguvu zako e Bwana, wape nguvu zako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Wape Bwana mafuta mabichi, achilia mafuta mabichi, achilia viwango vingine tena, achilia mafuta mabichi e Bwana, yakamiminike ndani ya mioyo yao. Watakapotoa sauti zao zikawa ni sauti zenye upako, watakaotoa sauti zao Bwana zikawa ni sauti zenye uponyaji, zikawa ni sauti zenye uponyaji, zikawa ni sauti ambazo e Bwana zitagusa mioyo ya watu, zitasema ndani ya mioyo ya watu e Bwana. Wawezeshe mfalme wa amani, iachilia kibali chako e Bwana. Wasiimbe kwa mazoea, wasiimbe kwa mazoea, bali Bwana waimbe kwa sababu ni huduma, waimbe kwa sababu umewachagua, umewaweka kwenye madhabahu yako Bwana. Wape kuiheshimu madhabahu yako, wape kuiheshimu madhabahu yako, wape kuiheshimu madhabahu yako. Wasinajisi madhabahu Bwana, maana wanasimama mbele ya madhabahu, wanasimama kwenye madhabahu yako Bwana. Wawezeshe Jehova Jire, wawezeshe mfalme wa amani, wawezeshe mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo. Walinde usiku na mchana, walinde usiku na mchana, wape tenzi nzuri Bwana, wape kuimba vizuri, wape tenzi nzuri, wape tenzi nzuri. Oh, kama vile Daudi alivyokuwa akipiga kile chombo, mapepo yalimtoka Sauli, mapepo yalimtoka Sauli baada ya Daudi kupiga chombo. Watakapokuwa wanapiga chombo e Bwana, nguvu za giza ziondoke, nguvu za giza ziondoke. Mungu kuwa pamoja nao wao, Mungu kuwa pamoja nao. Achilia uwepo wako Bwana, waimbe chini ya uwepo wako, waimbe chini ya uwepo wako, wasiimbe kwa hisia zao, wasiimbe kwa akili zao, wasiimbe kwa hisia zao, wasiimbe kwa akili zao, wasiimbe kwa mazoea, wasiimbe tu kwa sababu wanajua kuimba, wasiimbe tu kwa sababu nyimbo wanazijua, ila waimbe kwa utukufu wako Bwana, waimbe kwa utukufu wako e Bwana. Saidia Bwana timu ya kusifu na kuabudu, iwezeshe Bwana kuinua, ikazidi kupanda viwango, ikazidi kupanda viwango. Inua watu wako e Bwana, inua watu wako e Bwana, inua waimbaji mahali hapa, inua waimbaji mahali hapa, watakao kuimbia wewe kimataifa, watakao kuimbia wewe kimataifa, watakao kuimbia wewe nje ya mipaka ya Mwanza, watakao kuimbia wewe nje ya mipaka ya kanisa, katika jina la Yesu Kristo. Panua mipaka yao e Bwana, panua mipaka yao e Bwana, panua mipaka yao e Bwana. Wasaidie wapigaji wa vyombo, ipanue mipaka yao, wasipige tu hapa kanisani, wapanue mipaka yao Bwana, wakapige mbali zaidi, wafike mbali zaidi, wafike mbali zaidi, katika jina la Yesu. Wasaidie mfalme wa amani, wawezeshe Jehova Jire, wasaidie Jehova Jire, wawezeshe mfalme wa amani. Oh, vyombo vitakavyosikika ndani ya masikio yetu vikalete baraka, vikalete uhai, vikalete uzima, katika jina la Yesu. Ninawatenganisha na kila mipango ya adui, ninawatenganisha na roho chafu, ninawatenganisha na roho ya majivuno, ninawatenganisha na roho ya kiburi, ninawatenganisha na roho ya ujuaji, ninawatenganisha na roho ya ujuaji, katika jina la Yesu. Wape kushikamana Bwana, wape umoja katika jina la Yesu. Wape umoja e Bwana katika jina la Yesu. Wakawa ni kitu kimoja, wakanie mamoja e Bwana. Watakapokuwa wanafanya mazoezi wakasikilizane katika jina la Yesu Kristo, wakaheshimiane katika jina la Yesu. Hata mmoja wao Bwana atakapokuwa amepangwa kuwa kiongozi, hawa nao back up e Bwana, wa back up kwa moyo mmoja, wa back up e Bwana kwa moyo mmoja, wasaidie Jehova Jire. Nimeomba ya yote kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, Mungu wa mbinguni. Mshangilie Bwana kwa ajili ya praise and worship team. Mshangilie Bwana kwa ajili yao. Namba 3, ombi letu la tatu, uchangamfu wa ibada. Uchangamfu wa ibada. Kuna baadhi ya watu ambao wakifika kanisani hawachangamki kabisa, wanakuwa kama wamelowana. Hata sifa waimbeje, yeye anajitikisa tu kidogo tu, akinani sana tu ni hivi tu, amemaliza. Mungu aachilie moyo wa shauku na moyo wa kumshangilia Bwana. Kama ni vigelegele, mpigie Bwana vigelegele. Kama ni makofi, mpigie Bwana. Na sio mpaka uambiwe umekuja kumtukuza Bwana. Kwa hiyo tutamke Mungu atupe roho ya uchangamfu kwenye ibada, na kataa ubaridi kwenye ibada. Kuna baadhi ya mtu mwingine hawezi hata akasema amen, hawezi hata kanyosha mkono kuashiria kwamba Mungu nimepokea. Hata wakati wa neno hasemi hata amina, ametulia tu. Unasema Bwana sifiwe, yeye amekuangalia tu, anatikia moyoni amen. Hiyo ikatae, ikatae. Mwambie Bwana, nataka nikiingia nyumbani mwako nikuchezee wewe, nifurahie ibada. Daudi alimchezea Mungu mpaka nguo zake zikadondoka. Alikuwa anajua nini maana ya sifa. Utakapokuwa na changamko kwenye ibada, ndivyo ambavyo utapokea. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, ninaomba rehema zako. Umenipa mikono yote, lakini sikupigii makofi. Umenipa miguu yote, lakini Bwana sifanyi vizuri. Umenipa mdomo sio bubu, ninazungumza lakini sikushangilii. Umenipa ulimi e Bwana, ili hata nipige vigelegele, lakini situmii ulimi wangu, situmii mdomo wangu, situmii mikono yangu ipasavyo kukushangilia wewe, kukufanyia wewe ibada. Naomba unirehemu Bwana, naomba unisamehe Bwana. Ndani ya mwaka huu nimedhamiria kubadilika, nimedhamiria kubadilika. Nitakuchezea kweli kweli, nitakuchezea kweli kweli. Wakati wa ibada nitachangamka katika jina la Yesu. Sitanyamaza kimya, sitanyamaza kimya, nitachangamka. Weka agano na Mungu jioni ya leo, weka agano na Mungu jioni ya leo, weka agano na Mungu jioni ya leo. Baba, katika jina la Yesu, ninaondoa roho ya ubaridi ndani ya kanisa. Naondoa roho ya ubaridi ndani ya kanisa. Naondoa roho ya ubaridi ndani ya kanisa. Ubaridi wakati wa ibada, ubaridi wakati wa ibada. Kama kuna pepo lipo, liondoke katika jina la Yesu. Tunakataa kufanya ibada katika ubaridi. Tunakataa kumfanyia Mungu ibada tukiwa wabaridi katika jina la Yesu Kristo. Wape wa mama kushangilia, wape wa baba kushangilia, wape kuinua mikono yao Bwana. Umewapa mikono kwa kazi nyingi, umewapa mikono Bwana kwa kazi nyingi. Mikono yao Bwana ikubariki wewe. Mikono yetu e Bwana ikutukuze wewe. Mikono yetu e Bwana ikushangilie. Vinywa vyetu vikushangilie Bwana. Tusinyamaze kimya hekaluni pako. Tuwe Bwana na shauku na mashangilio. Achilia mashangilio ndani ya hekalu lako. Achilia mashangilio ndani ya hekalu lako. Kipindi kile cha wana wa Israeli walipokuwa wakienda nyumbani kwako e Bwana, walipokuwa wakienda nyumbani mwako e Bwana, walienda wakiimba pambio, walikuwa na nyimbo walizokuwa wakiimba, walikuwa na zaburi walizokuwa wakiziimba. Achilia zaburi e Bwana, achilia zaburi e Bwana ndani ya mioyo yetu, ili tuwe na amani, ili tuweze kushangilia. Baba, achilia mashangilio. Ninapanda roho ya kushangilia, ninapanda roho ya kushangilia, ninapanda roho ya kushangilia katika jina la Yesu. Ninapanda roho ya kushangilia katika jina la Yesu. Oh, roho ya kujikunyata kwenye ibada, roho ya kujikunyata kwenye ibada ninaiondoa katika jina la Yesu. Tabia ya kujikunyata kwenye ibada katika jina la Yesu Kristo. Hiyo tabia naiondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tabia ya kushangaa shangaa kwenye ibada, tabia ya kushangaa kwenye ibada ninaikataa katika jina la Yesu. Yeyote atakayeingia ndani ya hekalu hili, yeyote atakayeingia ndani ya madhabahu hii Bwana, awe na mashangilio ndani ya moyo wake, awe na mashangilio ndani ya moyo wake. Mikono yetu e Bwana iwe na mashangilio, vinywa vyetu e Bwana viwe na mashangilio, miguu yetu e Bwana iwe na mashangilio. Tukuchezee wewe e Bwana. Tucheze wapi kama sio mbele yako Jehova? Tucheze wapi kama sio mbele yako e Bwana? Tucheze wapi kama sio hapa madhabahuni pako? Tucheze wapi e Bwana? Hatuna maeneo mengine ya kucheza isipokuwa mahali hapa e Bwana, isipokuwa mahali hapa e Bwana. Tusaidie katika jina la Yesu. Lisaidie kanisa lako kipindi cha sifa e Bwana. Hakika kiwa ni cha sifa kweli. Oh, mpaka anga lijue kwamba watu wanasifu. Oh, mpaka ardhi ijue kwamba kuna watu wanamsifu Bwana. Oh, majirani wajue kuna watu wanamsifu Bwana. Achilia changamko la sifa, achilia changamko la sifa katika jina la Yesu Kristo. Achilia changamko la sifa katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka ushirikiano wa ibada, ninatamka ushirikiano wa ibada. Ile roho ya kunyamaza na ikataa, ile roho ya kukaa kimya kwenye ibada na ikataa. Wakati wa kumshangilia Bwana, watu wamshangilie Bwana. Wakati wa kuinua mikono, watu wainue mikono katika jina la Yesu Kristo. Lisaidie kanisa lako Bwana, livushe kanisa lako e Bwana, liende kwenye mashangilio, liende kwenye mashangilio, liende kwenye mashangilio, liende kwenye mashangilio. Ipo siri katika kushangilia, ipo siri katika kushangilia. Ule mji wa Yeriko, ule mji wa Yeriko ulianguka kwa mashangilio, ulianguka kwa sifa, ulianguka kwa sifa. Ndiyo maana adui ameshikilia watu wasikusifu wewe Bwana, kwa sababu ipo siri ya kusifu, ipo siri ya kusema shangwe za Bwana, ipo siri ya kutamka sifa za Bwana. Maandiko yanasema ya kwamba Bwana anaketi kwenye sifa, Bwana anaketi kwenye sifa, Bwana anakaa kwenye sifa, Bwana anakaa kwenye sifa. Lisaidie kanisa e Bwana, liwe na sifa e Bwana, tuweze kukusifu wewe, tusinyamaze kimya, tuweze kukusifu e Bwana. Ninatamani kuona mabadiliko, ninatamani kuona mabadiliko katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, mtu mmoja aliyechangamka mshangilie Bwana, mtu mmoja aliyechangamka mshangilie Bwana, mtu mmoja aliyechangamka mshangilie Bwana. Nenda kwa watu wawili watatu, mwambie mshangilie Bwana, mwambie iko shangwe mbele za Bwana, mwambie unamshangilia Bwana, mwambie unamshangilia Bwana. Nenda mwambie, mwambie, mwambie nimedhamiria kumshangilia Bwana, nimedhamiria mwaka huu kumshangilia Bwana, nimedhamiria mwaka huu kumshangilia Bwana, nimedhamiria kumpa Bwana heshima, nimedhamiria kumpa Bwana sifa, nimedhamiria kumpa Bwana heshima, nimedhamiria kumshangilia Bwana. Mikono yangu itamshangilia Bwana, midomo yangu itamshangilia Bwana, midomo yangu itamshangilia Bwana, mikono yangu itamshangilia Bwana. Mikono haitanyamaza, wewe mikono utanyamaza, wewe mikono utanyamaza, wewe kinywa utanyamaza. Oh, rabasheketereba reboshederebaseke rebosharabasekatereba reboshekatarabasika.
Yes, yes. Hallelujah. Amen. Amen.
Katika jina la Yesu, kinywa changu hakitanyamaza, kinywa changu hakitanyamaza, kinywa changu hakitanyamaza.
Amen. Yes. Amen. Amen. Amen.
Nitazisema sifa za Bwana, nitazisema sifa za Bwana.
Hallelujah. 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 Yes, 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 yes.
Yesu, Yesu, Yesu. Oh, nitakushangilia wewe. Asubuhi nitakushangilia Bwana, jioni nitakushangilia Bwana. Nitarukaruka mbele zako, nitarukaruka mbele zako e Bwana. Umenipa miguu yote, umenipa miguu yote Bwana, ili nikushangilie wewe, ili nikutukuze wewe. Haleluya, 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 haleluya. Pokea neema ya kumshangilia Bwana, pokea neema ya kumtukuza Bwana katika jina la Yesu Kristo. Daudi akasema nitamshangilia Bwana. Daudi akasema sitanyamaza kimya, nitamwinulia Bwana sauti. Sitanyamaza kimya, nitamwinulia Bwana sauti. Sitanyamaza kimya, nitampigia Bwana makofi.
sifa. Yeye ameketi kwenye sifa. Jesus. Hallelujah. Usio unashangaa kwenye ibada. Baba yangu na Mungu wangu, nasema asante kwa ibada ya leo. Asante kwa maombi haya. Tumeyapokea Bwana na tumekuletea mbele zako. Na imani utafanya na kutenda. Utajidhihirisha kwa mkono wako na kwa neema yako. Mungu, watoto wako wanaporudi nyumbani, natamka baraka zako na neema yako. Lakini wengine wamekuja na sadaka mikononi mwao.